Hii ni kubwa kuliko, haijawahi kutokea ndani ya jiji la Dodoma. Kwa mara ya kwanza, Shirika la Nyumba la Taifa NHC inakuletea mradi wa aina yake. Ni uwekaji wa jiwe la msingi wa nyumba nzuri za kisasa, safi, mang'anyu zipatazo 1000, na atakayekata utepe na kuweka jiwe la msingi la mijengo hii ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Ni siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi huu Oktoba pale Iyumbu jijini Dodoma. Ili kujua zaidi piga namba 0736114433, tovuti www.nhc.co.tz, Facebook, Instagram na Twitter NHC Tanzania. Narudia tena, hii ni kubwa kuliko. Tukutane Iyumbu. NHC, Shirika la Nyumba la Taifa, tunajenga taifa letu.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Ukisikia jina linatamkwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, wengi mtamkumbuka kwa yale mema na mazuri ambayo ameyafanya. Aliyekuwa rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa tarehe kama ya leo tarehe 29 mwezi wa 10. Na hii leo ni tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2021. Ni kumbukizi yake hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye katika uongozi wake alifanya mambo mengi mazuri ambayo Watanzania tunajivunia hadi hivi sasa. Hayati Dr. John Pombe Magufuli alifariki Machi 17 mwaka 2021 katika hospitali ya Mzena iliyopo jijini Dar es Salaam na kuzikwa nyumbani kwao tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2021 wilayani Chato mkoani Geita. Na leo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2021 ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Watu mbalimbali wameweza kumkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli. Wamemposti katika mitandao mbalimbali ya kijamii kukumbuka ule mchango alioufanya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mojawapo ni aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa, ambaye hivi sasa ni msemaji mkuu wa serikali. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amemkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli. Yeye ameposti vile ambavyo walikuwa wakizungumza hususan katika siku muhimu ambayo hayati Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 10. Gerson Msigwa ameposti picha ya hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5. Picha ikimuonesha rais hayati Dr. John Pombe Magufuli akifunga mikono kama anasalimia watu, na Gerson aliandika hivi. Alianza Gerson: "Shikamoo Mheshimiwa Rais." Naye hayati Dr. John Pombe Magufuli akajibu, "Marahaba, ujambo Msigwa." Gerson Msigwa akajibu tena, "Si jambo, happy birthday Mheshimiwa Rais." Hayati Dr. John Pombe Magufuli akajibu, "Asante, hivi leo ndio birthday yangu." Gerson Msigwa akajibu, "Ndio Mheshimiwa Rais, wengi pia wanakutakia heri ya kuzaliwa." Hayati Dr. John Pombe Magufuli akajibu tena, "Waambie asante na waendelee kuchapa kazi." Gerson Msigwa akajibu tena, "Nitafikisha ujumbe Mheshimiwa Rais." Naye hayati Dr. John Pombe Magufuli akasema, "Haya, Mungu akusaidie." Gerson Msigwa akajibu, "Amina Mheshimiwa Rais, keki tunalia wapi?" Naye hayati Dr. John Pombe Magufuli akajibu, "Achana na mambo hayo, fanya kazi mdogo wangu, hujanielewa tu mpaka leo." Gerson Msigwa akaweka emoji ya kukimbia. Gerson Msigwa akaendelea, ameandika ilikuwa ni tarehe 29 Oktoba mwaka 2019, na akamaliza kwa kuandika, "Endelea kulala salama baba. Mungu alitoa na Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen."
Hii ni kubwa kuliko, haijawahi kutokea ndani ya jiji la Dodoma. Kwa mara ya kwanza, Shirika la Nyumba la Taifa NHC inakuletea mradi wa aina yake. Ni uwekaji wa jiwe la msingi wa nyumba nzuri za kisasa, safi, mang'anyu zipatazo 1000, na atakayekata utepe na kuweka jiwe la msingi la mijengo hii ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Ni siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi huu Oktoba pale Iyumbu jijini Dodoma. Ili kujua zaidi piga namba 0736114433, tovuti www.nhc.co.tz, Facebook, Instagram na Twitter NHC Tanzania. Narudia tena, hii ni kubwa kuliko. Tukutane Iyumbu. NHC, Shirika la Nyumba la Taifa, tunajenga taifa letu.